Tuwape kombe lao. Sioni mechi ambayo Yanga ana uwezo wa kuangusha alama hata moja.
Lakini hata Dodoma ukudhania kama anadondosha.
Kwanza ile mechi ya Dodoma Yanga hajafungwa, kajifunga. Yanga kajifunga. Kwa hiyo Yanga anapambana na sidhani kama atakubali tena kuachia tena ile gap. Unaona sasa hivi Yanga Simba akicheza Yanga anashikilia moyo. Hiyo nafasi hawezi kuiruhusu tena guys.
Watu wanasema ugomvi wa leo ulikuwa ni wa ndugu Beka na Bakari.
Of course ilikuwa ni mechi dume sana. Singida alitamani afute uteja. Kipindi Yanga anacheza na Dodoma walizungumza hivyo hivyo, ni mechi ya Beka na Bakari, lakini Dodoma alivyomfunga Yanga tukabadilika, tukaenda tukampongeza Shentembo. This time Yanga akapambana akashinda, tukamwambia ni mechi ya Beka na Bakari. Of course Yanga ana timu bora, ana uwezo wa kumfunga yeyote kwenye ligi yetu. Kwa hiyo mimi nadhani kila timu kwenye ligi iliyofungwa na Yanga ni Beka na Bakari, sio nataka kusema hivyo. Kwa sababu katika ligi nzima timu iliyobarikiwa kumfunga Young Africans ni Dodoma peke yake. Si wenyewe Simba tumewapeleka kwenye uwanja wenye matope, tumeshindwa kuwafunga. Singida ataweza kumfunga Yanga hapa kwenye pichi iliyonyoka? Haiwezekani. Naam.
Magoli ya Allan Okello Starboy. Tuzungumzie na la kwanza lile ambaye anamfunga Metacha Mnata.
Kwanza ni aina ya goli ambalo limepigwa kiufundi. Unajua Metacha hajaona ule mpira. Singida, benchi la Singida limemtoa Metacha kwa kumuonea. Ni kama wanamdisvalue Allan Okello. Mimi sijapenda. Walipaswa wampe heshima yake kwa sababu aina ya goli lililopigwa limezunguka ukuta. Lile halijavuka, limezunguka ukuta. Mara ya mwisho ile faul alipiga Messi akazunguka ukuta hivi likaenda kufunga. Unamwamu golikipa nini? Walipaswa wamwache endelee. Haya, huyu aliyometa sio Obasegie, kapiga goli ngapi? Na yeye walipaswa wamtoe sasa akadake Masanza. Yaani nilikuwa na hamu nimuone msemaji ni wanadaka pale, na apigwe zingine mbili.
Lakini goli la kwanza ni kama vile la uzembe, hajaruka, hajaonyesha reaction.
Huwezi kuruka mpira uliopiga Starboy Allan Okello. Umepigwa kiufundi. Magoli kama yale tushashuhudia sana kwenye mechi za EPL, kwenye La Liga, muona kwenye Bundesliga kuna mipira inapigwa ukimlamu golikipa hujui mpira. Yaani mimi kama kocha wa Singida anamlaumu Metacha Mnata kwa lile goli. Mimi namuona kabisa kocha anahitaji vitu vya kujifunza kwenye mpira.
Yanga wanarejea sasa kileleni baada ya masaa, kabla hata masaa 24 hajatimia.
Yanga amerudi sehemu yake ya kudumu. Ile ndio sehemu yake anastahili kukaa. Huwezi kuwa na kikosi bora alafu ukakaa nafasi ya pili, ni haramu. Yanga ameenda sehemu anayostahili. I believe amekaa pale kileleni, hashuki tena. Kwa sababu unaona mechi ya jana ya Coast, Chama tayari washaanza kumpiga miplasto huku nyuma kwenye misuli. Ina maana tayari misuli ishaanza kukataa kwa sababu anacheza back to back, na mechi unavyojua ni back to back. Ina maana tayari tunayemtegemea tayari anachoka. Na mimi kiukweli, sikiliza mwandishi, mimi kiwango kizuri, kwa nani anaipinga? Chongo ni mfalme wa vipofu. Chama kipindi huko Yanga alikuwa anakaa benchi. Wana Allan Okello na Chama unaondokana nani? Starboy, dirisha dogo, chukua numbers, jumlisha hizi man of the match za kupeana peana, achana nazo, angalieni numbers. Una deserve kuwa man of the match? Una goli ngapi? Una assist ngapi? Mwangalie Allan Okello, dirisha dogo, chukua magoli ya Chama na assist za Singida, jumlisha.
Chama ni mchezaji wa timu yako
pendwa kabisa, timu yangu pendwa. Nikiona mtu anasema vibaya Simba nasikia kulia. Naliaga sometimes nikisikia mtu anasema vibaya Simba naumia.
Mbona unasema sasa katika Simba ipo kwenye moto wake, hujawahi kusema
sio Simba iko kwenye moto, Chama anataka mkataba. Kuna vitu viwili watu wanachanganya. Kuna Simba iko kwenye moto na Chama anataka mkataba.
Simba yote wanasema
Chama haiwezekani, basi haiwezekani mchezaji unachukua man of the match mara tano mfululizo, unacheza na vilema hapo uwanjani, unacheza peke yako.
Dhidi ya Yanga.
Sawa, baada ya Yanga angepaswa achukue Mpanzu, achukue Libasse kwa sababu na wenyewe wanafanya kazi kubwa.
Numbers.
Numbers gani? Libasse hajafunga mechi ya jana? Hajafunga?
Amefunga.
Kwa nini hajapewa man of the match kapewa Chama? Assist ya kona.
Mudathir anafikisha naye magoli 8 kwenye NBC Premier League.
Hebu angalia Mudathir kafungiwa mechi tatu. Karudi kamfikia Chama. Je, tunampa hype tu kwa sababu Chongo ni mfalme wa vipofu. Hebu angalia hizo goli 8 na 9, Yanga wanazo watu wangapi? Mwanangu, ukiona timu man of the match ni mmoja, akiumia wewe vuta picha. Chama akiumia kama mimi ninavyoomba, tulia, kama mimi ninavyoombea Chama aumie ili na wengine wapate nafasi. Kweli kuna watu wanafanya kazi kubwa hawapewi heshima, akina Libasse Gueye, akina Elie Mpanzu Kibisawala. Mimi naomba Mungu Chama aumie na wao wapate heshima.
Fair opinion, uko fair opinion kabisa.
Kwa Kiswahili.
Yes, unatamani nani katika mechi ambazo zimebaki kutokana na performance yake ambayo anaonyesha katika hizi timu zote labda tatu zinazowania?
Sawa, nakuelewa mwandishi.
Nani unataka achukue ubingwa wewe kama Mchome Mtoboli?
Kwa kweli mimi kama mtu wa mpira naangalia mechi dakika 90. Yanga anashinda magoli ambayo hayana mazonge mazonge.
Coast jana walipaswa, tulia, sijamaliza, natoa maelezo.
Unataka nini?
Ilipaswa Coast leo jana wafanye sabu kama Singida wamtoe golikipa.
Mzunguko ni mkubwa MCHOME. MCHOME, swali ni jepesi.
Nani atakaye
Nani achukue?
Aliye bora achukue.
Nani?
Yanga. Kwani kuna timu bora zaidi ya Yanga Tanzania? Wewe unataka unigombanishe na wale, unataka ni City. Yanga ni bora kuliko timu yoyote kwa sababu ndio timu iliyofungwa na timu mbovu. Inauma.
Amefikisha magoli 47 kwenye msimamo wa magoli ya kufunga. Inazungumza nini wakiwa ndio timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi na kuruhusu magoli machache ya kufunga?
Yaani ukisema Yanga ni mbovu, basi ligi nzima imeoza, kwa sababu Yanga ndio ina magoli mengi ya kufunga na ina magoli machache ya kufunga. Ukisema ligi mbovu, ukisema Yanga mbovu, ina maana ligi nzima imeoza, ina maana Yanga bado anaonesha ubora, kwa sababu hayo magoli 47 hata na sisi Simba tuna mchango wetu pale hayo magoli. Unaweza kusema Yanga amefunga timu ndogo goli 47, lakini ukihesabu goli za Simba zipo mbili pale tumechangia. Ina maana Yanga anamfunga timu yoyote katika ligi ya NBC.
Tumeona rotation kwenye kikosi cha leo eneo la beki hajaanza Bakari Nondo Mwamnyeto, kaanza Frank Assinki. Watu wanasema ni kama Mwamnyeto sasa wameanza kumweka pembeni pembeni.
Yaani kwanza niwapongeze da Young Africans. Unajua Mwamnyeto baada ya kujifunga kuna baadhi ya wachambuzi wetu sisi walianza kumtoa mchezoni. Yanga ametumia opportunity hiyo kumrudisha leo kwenye mechi na unaona mashabiki wamemsupport. Hiyo ndio maana halisi ya mashabiki wakubwa. Tuzo ya mashabiki bora Afrika ilipaswa iwe Yanga. Mchezaji kakosea, ameingia uwanjani, uwanja mzima umemshabikia hadi machozi kana nitoka. Natamani wa mashabiki wangekuwa na rangi nyekundu. Mashabiki wa Yanga walitamani wao wa Simba, Mwamnyeto kafanya kosa, karudi mtoto wao, wamempongeza, wamemtia moyo, kazima dakika zilizobaki, mechi ijayo anaanza Yanga ana clean sheet, Diarra huyo anakuwa golikipa bora.
Na Diarra kweli ameongeza clean sheet.
Ameongeza.
MCHOME, tangu hapo umeanza interview nimekusikiliza, umetoa pongezi 7 kwa timu ya Young Africans.
Naam.
Timu yako haina pongezi sehemu ambayo wamepatia.
Kwanza naomba Yanga mnisamehe kwa kutoa pongezi chache. Kwa kweli kwa mpira mnaonyesha pongezi 7 ni ndogo. Mtanisamehe leo siko siku nzuri, furaha imenijaa. Mimi nimefurahi leo Singida kufungwa kabisa.
Kwa nini?
Yaani katika watu waliofurahi, kwa sababu Singida angeshinda Yanga angeambiwa Yanga ni mbovu.
Kwa nini?
Kwa hiyo pongezi niwapa Yanga kumfunga timu kubwa kama Singida Black Stars ni chache. Naombeni Singida majukumu ya kushinda, mnajua mechi zenu za kushinda. Singida kuna timu ndogo ndogo hapa mbele mnakutana nazo. Naombeni mkacheze serious.
Lakini wanasema mechi ya Singida Yanga inakuwa ni kama maigizo, hawaoni serious kama wakicheza na Simba.
Brother, hii ni mechi ya mbinu. Simba anacheza yoyote. Niambie forward wa Simba anakaa benchi anaanza mpango. Wewe timu ikifungwa utamlaumu nani?
Si mfumo tu lakini.
Sasa mfumo hiyo mifumo sasa Yanga ndo hawana forward forward, winga winga wanacheza mpira mbinu. Singida leo kazidiwa uwanjani. Huwezi kumlinganisha Morin na ule kocha wa Singida kimbinu. Mimi niwapongeze sana Singida walikuja kumheshimu Yanga, quality imeamua.
Hapa tuna Yanga kushinda magoli 3, lakini Yanga amekosa nafasi nyingi zaidi za magoli na kama imekuwa ni mwendelezo hivi.
Yaani kabla ya mechi ya leo Yanga alikuwa na mwendelezo huo. Mechi ile ya Dodoma, mechi ya Coast, Yanga wanatengeneza nafasi nyingi na hizo nafasi nadhani bado wanaendelea kuzifanyia mazoezi kuzikonvert kuwa magoli. Kwa I believe tunakoelekea Yanga atakuwa anafunga goli 7, goli 8, maisha yanaendelea.
Bana, shukrani sana.
Pamoja sana.